Tuanzie huko Mwanza. Mamia ya wasafiri wanaotumia barabara ya Mwanza Musoma leo wamejikuta wakikwama barabarani kwa zaidi ya saa 7 baada ya wananchi wenye hasira kali kufunga barabara hiyo kwa mawe na vifusi kufuatia kifo cha mwanafunzi mmoja na mwingine kujeruhiwa baada ya kugongwa na gari. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ni majira ya saa 2 asubuhi, mwanafunzi Margaret Hade na mwenzake Juma Paulo wakivuka barabara kuelekea shule ya msingi Isangijo kata ya Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, lakini safari yao inagubikwa na majonzi baada ya kugongwa na gari dogo aina ya Hiace, ambapo Margaret Hade amejeruhiwa huku Juma Paulo akipoteza maisha papo hapo.
Ijenge na kiashiria kwa nyuma, kwa sababu barabara huwa tunaenda Moshi, unapofika Moshi barabara huwa zinawekewa kiashiria kwamba sehemu fulani kuna nini, kuna kitu fulani. Kwa mfano kama hii shule wangeweka mbeleni kwamba huku kuna shule, ili kama ni dereva anapita anakuja na anajua kwamba hapa kuna nini, kuna shule.
Watengeneze bumps ili iwe imara. Hii tumeweka tu la muda. Kwa hiyo kinachohitajika mtusaidie sana, sisi wanatuonea. Unaona, kila mwaka tuna watoto wetu tunapoteza kwa hiari ya uzembe wa barabarani wa madereva.
Naona hatua iliyofika hapa ni hawa wananchi jinsi walivyotaka maamuzi yao kwamba kifusi kiwepo ndo gari zipite. Sijui kama tutapita au la, wengine wanaweza kawa na lingine na wakaamini. Wakuu wa mikoa au viongozi walio juu wasikimbilie kazi ya kutumbua majipu, kazi ya kuachisha watu kazi, wakati hizi nazo ni kero zinazotakiwa wananchi wasikilizwe.
Akizungumzia tukio hilo, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Isangijo Loti Lipu amesema hii ni ajali ya tano kutokea katika eneo hilo, hatua ambayo imeibua hasira kutoka kwa wananchi baada ya kilio chao cha kuomba eneo hilo liwekewe matuta kupigwa danadana na mamlaka zinazohusika.
Lakini kuna wengine ambao wamefariki kupitia hapo hapo, na matatizo haya yalishafikishwa kwenye sehemu husika, lakini hayafanyiwi kazi. Baadaye walikuja wakaleta hiyo pundamilia, lakini pamoja na kwamba wanaleta ile pundamilia, lakini hawafuati taratibu kwamba watoto wanataka wapite wenyewe, ndio kwanza madereva wanakuwa kwenye spidi zaidi ya 50.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ingawa dereva aliyesababisha ajali hiyo hakupatikana hadi wakati huu baada ya kukimbia na kisha kulitelekeza gari hilo aina ya Hiace katika kituo kidogo cha polisi cha kata ya Kisesa kama njia ya kunusuru usalama wake. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.